Hivi vita vya high cost of living si vya wanaharakati peke yake, sio vya wanasiasa peke yake, ni kwetu sisi sote.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hivi leo yamejitokeza katika kituo cha Central ili kupata kibali cha kuendesha maandamano ya amani yanayotarajiwa kufanyika Ijumaa tarehe 7 wiki hii. Akizungumza na wanahabari, mmoja wa viongozi wa mashirika hayo, Bradley Ouma, amesema ni wanaharakati pekee watakaoruhusiwa kwenye maandamano hayo.
Maandamano haya ni peaceful, very very peaceful, hatuna fujo.
Maandamano yenyewe itaanza pale Pembe ya Ndovu na imalizike pale Treasury Square. Pale tutapeana petition kwa county commander aweze kupelekea national government malilio yetu na matakwa yetu. To make sure watu ambao sio wanaharakati wasikuje, ama hata kama ni mtu wetu tujue ni nani amekuja, tutakuwa naye kwa hiyo maandamano.
Hata hivyo, wameonyesha kuridhishwa kwao na maafisa wa usalama kuwapa idhini ya kuendeleza maandamano ya amani.
Tumekutana na OCS, amekuwa very cooperative, amesema to make sure kuna security, is going to give us security pia yeye.
Ameelewa na nafikiri hata bosi yake ameelewa kuwa hii vita si vita ya mtu mmoja.
Wanaharakati hao wanalenga sehemu tatu muhimu ikiwemo kusherehekea siku ya wapiganaji wa ukombozi nchini. Wakiongeza, wamesema ni jukumu la serikali kuweka mikakati kabambe kwenye kuimarisha uchumi na wala si kutumia njia za kumkandamiza Mkenya wa kawaida.
Kwenda kuprotest high cost of living, Finance Act 2023 na kucelebrate freedom fighters wa hii nchi, especially wa second liberation.
Tu ni kupaza sauti na kucommemorate siku ya 77 77.
Na ni jukumu la serikali ku make sure bei ya vitu ama bei ya necessary commodities imeshuka chini kwa kuweka mikakati ya kushukisha hizo vitu chini, lakini si kuongeza ushuru. Ushuru should be none of the priority wakati anataka kupunguza cost of living hapa kwa hii nchi ya Kenya.
Hii financial bill ina affect sisi watu wa chini.
Ningependa tu kuomba uwe kijana, uwe mama, uwe baba, ule ambaye hata ako kwa pay slip ambaye ana earn over 100,000, this financial bill imetu affect sisi sote.
Nina urge wanawake wote, kina mama, najua njaa inapotutandika sisi na watoto, wazee huwa wanakimbia. So ninawa urge mjitokeze kwa wingi muweze kukuja.
In fact cost kwa hii maandamano haitaisha mpaka tupate results tunataka kwa hii serikali bandia.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Lauren Muturi.